Maana yake unakaandaa kisaikolojia pale, sio kwao, si ndivyo walikuwa nawaambia wazazi? Jifunze kupika utaenda. Kwa hiyo ulikuwa unakuwa ukijua hapa sio, wamesha kutimua. Ndio maana hata wakati unaondoka kuna kitu waliweka, kama walikuwekea pati au kama ulipita kwenye mifuko hii ya kubebea wakakubeba, is okay. Lakini wengine walikusend off, si ndio? Walikuwa na ile send off. Umewahi kutafakari neno send off? Umewahi kulitafakari send alafu off? Au mnalitumia tu? Eh? Yani ni kama unamtoa mtoto nyumbani, sio kidogo, ni kabisa kabisa, kwa sababu ile off maana yake kabisa wanakusend. Sasa unatolewa nyumbani, mawazo yako yamefurahi kwamba naenda kwangu. Unafika kwa mume wako na yeye anakuambia usipofanya vizuri hapa utarudishwa. Sasa kwenu ni wapi? Ndio maana siku zote nawaambiaga wamama, shika Yesu na maombi na wokovu, siku moja uje uende kwenu mbinguni, maana hapa duniani umefukuzwa kila mahali, umefukuzwa nyumbani, umefukuzwa. Ndio maana siku hizi pasi hapa alikuwa anauliza masingo maza watakuwa wengi, kwa sababu ukifukuzwa kwa mume ukarudi nyumbani, nao wanasema umekuja kufanya nini hapa? Umetuletea haya watoto, si vitu gani? Mwisho unajikuta huna raha, kila wakati wanakusema sema. Mwisho mtu analeti house, analea watoto wake. Mume alimfukuza nyumbani, wamemfukuza, alikuwa na hang, kaamua kutumia nini? Amen. Sasa hiyo ni changamoto inayokufanya kwa sababu sasa huna kwenu. Siku zote mtu asiye na kwao atakapopata kasehemu ka kukaa inabidi awe mpole. Ndio maana unaona kuna wamama wanapigwa, ataenda wapi sasa? Kule walisha msend off. Ananyanyaswa pale nyumbani, ananyanyaswa kwa kiwango ambacho mpaka unasema sasa inakuwaje? Lakini ana kwa kwenda. Kwa inabidi afike hapo aseme nivumilivu. Lakini anateswa. Na kuna wengine nilisema hata juzi, kuna wamama bado mupo kwenye ndoa, sio kwamba upendo upo, ulishakufa zamani. Kilichokufanya ukae pale ni hao watoto. Na wanaume wajeuri hawa, anakuzalisha chapu chapu, pa, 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 pa. Kama kengine akanyamaliza kunyonya mingine.